Mrakibu mwandamizi wa polisi SSP John Maruru ameieleza mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa watu wanne waliodaiwa na mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe kuwa waliuliwa na askari polisi huko mkoani Kigoma wapo hai na watakuja kutoa ushahidi. SSP Maruru ambaye ni mpelelezi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni alidai kuwa watu hao wanne pamoja na mganga kituo cha afya Nguruka mkoani Kigoma watakuja mahakamani hapo kwa ajili ya kutoa ushahidi katika kesi ya uchochezi inayomkabili Zitto. Maruru ambaye ni shahidi wa kwanza alidai hayo jana katika mahakama hiyo ya Kisutu mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi wakati kesi hiyo ya uchochezi ilipokuja kwa ajili ya kusikilizwa. Akiongozwa kutoa ushahidi huo na wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga, Maruru alidai kuwa watu hao wanne ambao Zitto alidai kuwa walikuwa majeruhi na kupelekwa kituo cha afya Nguruka na kwamba polisi waliwachukua na kuwaua sio kweli. Alidai kuwa Oktoba 28 mwaka huu Zitto akiwa katika mkutano na waandishi wa habari alitoa maneno ya uchochezi ambayo yamesababisha kuwachonganisha wananchi na jeshi la polisi kwamba sio watumishi bali ni wauaji wa wananchi. Maruru alidai baada ya taarifa hiyo walianza kufuatilia kwa kina, ikiwemo kuwasiliana na SSP Mark Njela wa Kigoma ili wapate kujua hali ikoje kama ilivyotamkwa na Zitto. Alidai SSP Njela aliwaambia kuwa mambo yaliyosemwa ni ya uongo na dhamira ni kuchonganisha kati ya jeshi na wananchi. Pia alidai katika kufuatilia taarifa hiyo alienda maeneo ya Manzese jijini Dar es Salaam na kukuta wananchi wakijadiliana kuhusu taarifa iliyotolewa na Zitto na kwamba walionyesha kuchukizwa na taarifa hiyo. Amenukuliwa kwa kusema, nilirudi ofisini na kuwaita makachero wazoefu na maofisa wa makosa mtandao ili kupitia taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na tulipeana majukumu ikiwemo kufuatilia na kukusanya ushahidi kuhusu tuhuma hizo na kuitisha mashahidi, alisisitiza. Aliendelea kudai kuwa kauli zilizotoka kwenye nakala ya taarifa kwa vyombo vya habari ilionyesha kuwa jeshi hilo ni wauaji, kwani Zitto alisema polisi wameenda kituo cha afya Nguruka na wamewachukua majeruhi wanne waliopelekwa na kuwaua. Katika taarifa hiyo ilionyesha polisi wakiwa kwenye operation hiyo wameua watu wengi. Maruru alidai kwamba maneno hayo ni ya uchochezi na analenga kuwachonganisha na wananchi. Shahidi huyo alidai kitengo cha makosa mtandao walifanikiwa kupata ushahidi wa video na walimkamata mshtakiwa na walipompekua walimkuta na taarifa kwa vyombo vya habari na kuongeza kuwa baada ya kukusanya ushahidi walileta kesi hiyo mahakamani. Katika kesi hiyo Zitto anadaiwa Oktoba 28 mwaka 2019 akiwa katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika makao makuu ya ofisi za chama cha ACT Wazalendo alitoa maneno ya uchochezi yenye kuleta hisia na hofu na chuki. Inadaiwa alisema watu ambao walikuwa ni majeruhi katika tukio la mapambano baina ya wananchi na polisi wakiwa wamekwenda hospitali kupata matibabu katika kituo cha afya cha Nguruka, polisi wakapata taarifa kuwa kuna watu wanne wamekwenda hospitali kituo cha afya Nguruka kupata matibabu, wakawafuata kule wakawaua. Ni habari kutokea katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi basi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com.